Bana, hongera na pole mzee.
Kwa hiyo ndugu yangu bwana Big bwana, support yako ulioitoa mafanikio yake ndo haya. Unaposaidia mtu, naamini unapoona mtu ametengeneza kitu, wewe mwenyewe moyo wako unasema bana, nashukuru.
Hapo kweli.
Nashukuru Baba Levo kwa sababu mimi nakushukuru sehemu moja. Achana na kutengeneza jina kuwa kubwa, pia ushauri, kutengeneza exposure ya mtu, yani kukaa na kumuonyesha kuna hichi, kuna unajua Diamond, kuna vitu ukinionyesha mimi nikiona hivi naona kwangu nilikosea, mbio vunja bomoa fanya, sijui kama unanielewa. Lakini sasa Mungu akusaidie, endelea kutupush. Na ndio maana nawaambia Watanzania siku zote, ukiona mtu anasimama mbele kwamba bora umuue kwa sababu ya mtu fulani, ni kwa sababu anaamini huyu mtu amebadilisha maisha yake kwa kiasi kikubwa.
Da mwanangu, ningekumbuka hizi siku leo.
Ebana, Diamond Platnumz katika siku hii ya leo basi ameweza kufanikiwa kufika katika mjengo wa kwake Baba Levo ambako anapajenga. Na sasa basi Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video ikiwa inamuonyesha anavyomuonyesha Diamond Platnumz kuanzia alivyompokea, kwa namna ambavyo anamuonyesha mjengo ulivyo, ni kama vile hospitali fulani hivi. Mjengo ni mkubwa sana sana sana, mjengo si wa kawaida, mjengo ni wa kwenda. Kwanza kabisa jambo ambalo litamfanya Baba Levo aingie katika kipindi ambacho ni kigumu zaidi ni katika sehemu hii ya finishing. Ni sehemu ambayo inahitaji utulivu wa nafsi, sehemu ambayo inahitaji utulivu wa akili. Mjengo ni wa kwenda. Diamond Platnumz mwenyewe imebidi atulie, amsikilize, kwa sababu hichi ambacho anakifanya sasa hivi ni kitu cha kiutu uzima, sio jambo la utoto. Baba Levo anamshukuru Diamond Platnumz kwa kuwa karibu yake, lakini pia kumuonyesha namna ambavyo vitu fulani fulani anavyokuwa exposed, namna ambavyo anazidi kupata angalau riziki ya kila siku. Mjengo si wa kawaida, mjengo ni wa maana, mjengo ni wa kwenda. Ni namna ambavyo amejaribu kuonyesha leo dunia kwamba nina mjengo ambao una thamani kubwa sana, nina mjengo ambao una thamani ambayo si ya kawaida. Mainjinia waliotumika si wa kawaida, pesa iliyowekeza si ya kawaida. Kwanza kabisa nikupe tu siri moja. Baba Levo ni mmoja kati ya mtu ambaye ametumia muda wake mwingi sana katika sanaa hii, kaja kufanikiwa nyakati za mwisho, nyakati ambazo Mungu mwenyewe ndo ameamua kijana huyu hapa afanikiwe. Kwa hiyo ni vema zaidi pale ambapo anaonyesha jitihada za hapa na pale, ila ubaya ni kwamba pale anapoonyesha figisu za hapa na pale kwa watu fulani fulani, hizo ndizo zinazoumiza. Ila kwa hizi jitihada ambazo anaziweka kwa ajili ya maendeleo yake mwenyewe binafsi, basi ni jambo ambalo ni zuri sana. Ila mjengo kama mnavyoona, mjengo si wa kitoto, ni ghorofa ambayo imesimama wima, haitikisiki wala haipindishi pindishi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika kwamba mzazi wangu alikuja katembelea juhudi za mtoto wake. Asante sana mzazi wangu Diamond Platnumz, naomba uendelee kunishika mkono mpaka mwisho wa safari, na ahidi nitasimama na wewe kwenye mvua au jua. Yani ni kama vile ni ahadi ambayo si ya mchezo mchezo, ni ahadi ambayo ukitazama unaweza ukasema kwamba ni kweli Baba Levo ameamua kusimama na Diamond Platnumz kuanzia katika sehemu ya jua hadi kwenye mvua. Hii ni kwamba yupo dhahiri mtu yoyote ampige amuue, lakini yuko tayari kumwona Diamond Platnumz akiwa anapigiwa kelele zozote za hapa na pale. Sasa katika siku ya leo, baada ya hapo, Diamond Platnumz akadondosha comment yake, kwa kweli unastahili pongezi nzito. Ameweka moto, emoji za king, aweka emoji ya rocket pamoja na moto. Baba Levo akaja naye akareply katika comment ile, asante sana mzee wangu Diamond Platnumz. Hiyo ni ishara kwamba anaheshimu yale yote ambayo Diamond Platnumz amemfanyia katika maisha yake, na anajivunia kwa hichi ambacho ameweza kukifanya kwa kipindi hichi. Bado anazidi kuminsist kwamba atasimama naye kwenye mvua hata kwenye jua. Comment ni nyingi sana ambazo zinaonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kuwa replied baada ya kutoa comment hii, na comment hii ameweza kuipin. Duke JR anasema kwamba Diamond Platnumz, endelea kutunga mkono mwanetu Diamond Platnumz. Lakini pia Celebrity ISW anasema kwamba nyumbani nyumba ikianza kuongea Kiingereza mbona kitambi kitamuisha, kwamba pale ambapo katika sehemu za finishing ndipo ambapo kitambi lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba inawezekana kwamba ameshaweka pesa chini mkandarasi pamoja, anamaanisha kwamba mainjinia wameshakubaliana mpaka nyumba iishe ni kiasi fulani. Kwa hiyo tayari kama ni pesa ameshaweka chini. Kwa hiyo Chibudenga, wewe ni mfano wa kuigwa.
Anthony Baba Prince TZ amecheka sana. Lakini pia Diamond Platnumz, hongera kwako bosi, kwa moyo wako, hongera kwa moyo wako bosi. Lakini pia I am China anasema kwamba jamani, okay, this is not good. Kwa hiyo pia hapa kuna Ale TZ Africa anasema kwamba ule mstari kwenye Chitaki uliona mbali mzee wangu. Wanaokuambia na la Zuchu sio kweli, wanazusha. Alafu kwenye shu unasema ukileta kwa wauni tunaila, hatutoi nini? Bana, kuna mistari hapa na pale watu baadhi wamejaribu kucomment, lakini pia Aristote mzee wa space, muuzaji wa viwanja anasema kwamba congratulations official Baba Levo, ila kwa kiwanja hakina space, kiwanja hakina space. Kwa hiyo anaamini kwamba kiwanja kidogo kinatakiwa kiwe na space kubwa sana. Sina mpango wa kufuga sungura humo, yani kwenye hilo jengo hana mpango kabisa wa kufuga sungura. Pia Aristote naye akaja akaonyesha emoji, akasema kwamba sema huna hela, viwanja vikubwa kwa ajili ya matajiri. Yani hana hela ya viwanja vikubwa kwa ajili ya matajiri ambao wanaweza kuvimiliki. Lakini pia watu wengi pia kwa hivi sasa wamekuwa wakinunua viwanja na kuuza viwanja, especially mastaa mbalimbali. Kwa hiyo pia wameweza basi kujipatia angalau riziki. Real J Melo anasema kwamba noma sana, mikono juu, emoji za moto tatu. Official Baba Levo akareply akasema tupambane ndugu yangu. Yani kwamba hata Real Jay Melody anaweza pia akapata. Rayvanny Vivani Boy akaja pale amecomment dakika 3 zilizopita, fundi majumba, emoji za moto. Faisal amesema kwamba congratulations Official Baba Levo, uwe unapita Home Goods by Faiza uone vitu vizuri baada ya mjengo kuisha. Home Goods by Faiza. Akasema sawa mama. Jinako Warawara B Level Bar. Jinako naye pia pale amekuwa replied kwa kusema kwamba karibu mzee wangu, angalau afike angalau nyumbani. My Martha anasema kwamba mwambie apokee simu, by the way all the best chief. Sasa sijajua anataka kwamba Diamond apokee simu sasa au ni Baba Levo apokee simu. Lakini pia Nelson Kisanga anasema kwamba hatari sana kaka. Nelson Kisanga ni nafikiri kwamba ni mfanyakazi wa Wasafi. Sharobaro wa Insta naye emoji nyingi za moto kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia Big Mbupu anasema kwamba unajenga jengo kubwa la gorofa na una miaka 50 sasa hivi, afu miaka 10 mbele miguu hoi. Usiofu, kuna lifti. Baba Levo amereply kwamba kuna lifti katika mjengo wake na wala kusiwe na hofu ya aina yoyote. MC Mboneke kidogo unifikie. Yani MC Mboneke anajaribu kusema kwamba na yeye pia ana mjengo wa namna hiyo. Bana, mimi naamini kwamba wako watu wengi ambao wanatamani kuona mjengo kama hii. Bana, wasanii wa sasa hivi wa kizazi hichi sasa hivi kwa kweli wameweza kusimama wima. Yaani sio kama zamani. Zamani ilikuwa msanii anaweza akapata pesa na akala zake bata huku na kule, magari, starehe za hapa na pale, vieni vya huku na kule, lakini kwa sasa hivi kuna tofauti mkubwa sana kati ya msanii pamoja na wasanii wa zamani na wasanii wa sasa. Uwezo wao kwa sasa hivi umezidi kuwa mkubwa zaidi, kwa sababu ukijaribu kuangalia utapata majibu kwamba zamani walikuwa wanawekeza katika starehe, ila kwa sasa hivi wanawekeza katika vitu. Mfano kama Baba Levo, hii hapo ni mfano halisi kabisa kwa hichi ambacho kimewahi kumkuta katika kipindi cha nyuma na akaweza kubadilika. Kwanza kabisa kipindi hichi hapa ni kipindi ambacho anaelekea kipindi cha kampeni. Kama akishinda tena itakuwa kizaazaa, na kama akifanikiwa tena itakuwa ni jambo la baraka sana. Akifanikiwa ni jambo la baraka, akishindwa ni kizaazaa, kwa sababu atarudi huku huku tena kupiga piga kelele angalau ajenge mjengo. Na naamini kwamba huku nje anaweza pia akajenga bado, kwa sababu hichi ambacho amekionyesha kwa sasa hivi ni kikubwa zaidi hata kile ambacho tulikuwa tunadhani kwamba hawezi kukifanya Baba Levo. Tulikuwa tunamchukulia chawa, tulikuwa tunamchukulia mpiga makelele, lakini kwa sasa hivi anatu prove wrong. Mwijaku aliweza kutu prove wrong kwa gorofa lake, anasema kwamba la B 1.3, ila sina uhakika, ni maneno yake hayo. Baba Levo yeye bado hajasema gorofa lake ni la shilingi ngapi. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.